Wanahabari, wanachama wenzangu wa Yanga na Watanzania ambao wanatufuatilia kupitia mdhamini wetu Azam TV na media zilizopo hapa. Leo ni siku adhimu, ni siku kubwa, ni siku yenye maana kubwa kwa ustawi wa Yanga, lakini na ustawi wa football ya Tanzania. Tumetangaza shughuli zetu za wiki nzima kuelekea tarehe 4, siku ya kilele. Lakini pia niwape habari njema, champion wa Kagame Cup msimu huu Red Arrows kutoka Zambia ndio tutakaocheza nayo tarehe 4 pale Benjamin Mkapa Stadium. Red Arrows, mabingwa wapya wa kombe la Kagame, ndiyo tutakaocheza nao siku ya tarehe 4 pale Benjamin Mkapa Stadium. Wote mnafahamu sifa za hii timu ya jeshi, na wametubonyeza wao, wanakuja na ndege yao ya jeshi. Juzi mliziona zile tarehe 25 kwenye siku ya Mashujaa. Basi Red Arrows nao wanakuja na chuma chao, wanaingia nacho, kitawasubiri. Tutacheza nao tarehe 4 na Jumatatu watarudi kwao Zambia. Hilo la kwanza. La pili, ndugu zangu, jana tumeshinda kikombe, kikombe chenye hadhi. Kampuni ile ya magari ni moja ya makampuni makubwa sana duniani. Tumekwenda pale, hakuna aliyeamini kama tutashinda kile kikombe. Fighting spirit ya wachezaji wetu, maelekezo ya makocha wetu yametupa ushindi wa ajabu away wa goli 4-0. Na hatukucheza na timu dhaifu. Kaizer Chiefs ni giant wa soka la Afrika ya Kusini. Kaizer Chiefs inatajwa na washabiki wengi zaidi South Africa. Tumewapiga 4 Bloemfontein, 4-0, 4-0 yani. 4-0 za ukweli ukweli kabisa, mbele ya washabiki 40,000. Washabiki wao, watu wetu walikuwa wachache wa Tanzania wanaoishi South Africa na wale ambao wamesafiri. Hii maana yake nini? Maana yake Yanga sasa isha set standard kubwa kwenye mpira wa Afrika. Kwenda kucheza mechi kama ile away, watu 40,000 wamejaa pale, na kiingilio chao nilikuwa naangalia cha bei ya chini, tumwazidi kidogo wao, nadhani kama rand 40, almost 6,400 300. Wananchi wale wa Kizulu na wa Kixhosa 40,000 wamejazana kwenda kuiangalia Young Africans ikicheza na Kaizer Chiefs, na tukawapiga surprise ya kufa mtu goli hizi 4. Hii ndio starting point yetu. Hii ndio maana ya Yanga. Huu ndio ukubwa uliotengenezwa Young Africans. Mechi live, sio zile mechi unajificha na kiredio chako unatuma matokeo. Live. Azam jana wametupa vitu live. Tumempa mtu arba ngapi? Arba away. Tuna kikosi bora sana. Jana baada ya ile mechi, kuna rafiki yangu alinipigia simu kolo kweli kweli, akaniambia Sheikh, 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 itawezekana hii mechi ya tarehe 8 tukaomba isogezwe. Nimewaona, akasema kiukweli kabisa ile namna mnavyocheza defense line ya Yanga Ilivyokuwa compact, jinsi golikipa wetu wanavyoanzisha ile mipira. Mwangalie Khalid alichokuwa kikifanya jana, mwangalie ule Maxi, kila eneo mpira ulipokuwepo yeye ilikuwa mali yake. Hapo Pacome na Chama tulianza nao juu, tulianza nao juu, Baleke tulikuwa naye juu, kawapiga watu 4. Narudia, tumeiseti hiyo standard. Naamini wale Kaizer Chiefs haitawajia tena akili yao kutualika Yanga. Sababu zile nyingine zilizotoka zile ya Dube, kuna moja Aziz Ki, kuna moja Maxi, Clatous Chama alikwenda akagonga chuma, zingeingia zote zingekuwa 8. Zingekuwa 8. Hii standard maana yake nini? Wanaotupa wachezaji wetu, waloiset viongozi wetu. Maana yake sisi washabiki tuirejeshe kwa kuja uwanjani. Yaani haiwezekani, hainiingia akilini Yanga na ubora huu na hiki tunachokifanya eti kuwe na mapengo tarehe 4. Haiwezekani. Ndugu zangu wana Yanga, popote mnaponisikia, Watanzania wenzangu, raha jipe mwenyewe, njooni mpate raha. Mechi itakuwa nzuri sana. Waratibu wetu wameandaa programu kubwa siku yenyewe ya tukio, na mimi nimejipanga tarehe 4 niwe na big surprise katika utambulisho wa wachezaji ambao sijawahi kuufanya huko kabla. Tunakwenda sio kuisimamisha nchi, tunakwenda kuiambia Afrika hii ndiyo Yanga. Lakini tunataka watu 57,000 wawepo pale uwanjani. Tiketi zikatwe mapema, tusisubiri msongamano wa siku ya mwisho. Unaanza kutafuta tiketi Jumamosi, Jumapili, hapana. Viingilio vishatajwa, msemaji na afisa habari wetu kishazungumza. Naombeni wananchi, hii ni fahari yetu. Tuna ubingwa mara 3 mfululizo, ubingwa mara 3 ndugu zangu. Kila kikombe sasa hivi tukija ham ham, vipi tusijaze siku ya wananchi? Jana klabu yenu imeingiza milioni 280 kutoka kampuni ya Toyota. Kuna wachezaji hawajakutana na kikombe muda mrefu, lakini mechi ya tatu tu ya Yanga wameshachukua ndoo, wamevaa medali. Mechi ya tatu tu, mechi tatu haijamchukua miaka 4 wala 7. Mechi hizi, hamu ya kikombe, hamu ya mataji ndicho ilichonacho hivi sasa Young Africans. Sasa tutafanya hamasa, mimi na mwenzangu na timu ya habari yote, tutakuja kwenu kwenye maredio, kwenye ma TV, tutafanya marosho, tutatumia njia zote za hamasa ambazo kwa siku zote hizi wenzangu wamekuwa wakizifanya. Tutaendelea kuzifanya kwa nguvu zaidi. Matarajio yetu tuwaonyeshe how Yanga is big in this country, tuwaonyeshe kwa vitendo. Sisi ndio defending champions wa nchi hii, sisi ndio champion of all time wa nchi hii, sisi ndio klabu maarufu na mashuhuri zaidi nchi hii. Vipi tushindwe kujaza watu 57,000? Jana pale watu 40,000 wameingia pale. Na kuna kitu jana nimejifunza, na wenzangu mnaoangalia mechi mtakuwa mashahidi.
Mechi goli la kwanza nilikuwa naangalia na babangu nyumbani, washabiki wao hawajaondoka. Azizi akawapiga chuma cha pili, wapo wameng'ang'ana tu. Mzize akaweka chuma cha tatu. Kwanza mmeona ile pasi aliyoifanya Prince Dube, mmeangalia kwa jicho la rehema au kapata ule mpira akafanya delaying, ile delaying kama sekunde 6, ana dribble anasubiria apite, akachomeka kitu chum, kenda ka goli la tatu, hawajaondoka, wamo bado. Azizi akenda akawaadhibu kwa makosa yao, goli la 4, hawajaondoka, wameondoka, akatoa kikombe. Tunatakiwa tujifunze for the future kwa washabiki. Kuna kitu nimekinotice, nadhani hali mwenzangu mmekiona. Mwisho, tuna jezi. Sitegemei mwana Yanga aje pale bila jezi ya Yanga. Jezi zetu nzuri sana, zina ubora wa hali ya juu, wanunuaji wa bei ya jumla washajua bei zao, na sisi wa rejareja.
Jumla zishaisha.
Jumla zishaisha. Sheikh, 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 tumemaliza 500,000 leo fyu jumla. Ndio, nadhani tumeleta pisi 100 si? 500,000 brother. Haya, warejareja bado hapa klabu sio nauziwa? Hapa klabu zinauzwa, lakini maduka yote ya GSM. Nendeni mkanunue jezi, wananchi, wana Yanga.
Jezi sio tambara.
Na ile sio kama alivyosema Ali, sio tambala, ni jezi nzuri kweli kweli, mashallah. Kwa hiyo nawaomba sana wana Yanga, tununue jezi, tukate tiketi zetu, sisi tutakuja kwenu kuendelea kufanya hamasa na tutaikimbiza kweli kweli. Lakini mwisho kabisa nawaahidi ndugu zangu, hiyo tarehe 4 haijapata kutokea. Yaani mimi nashukuru sana ratiba ya wenzetu imetangulia tarehe 3. Wallahi tungeanza sisi wangeahirisha show yao. Na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, kile nilichokusudia kufanya asingesubutu mtu mwingine na hata sogea mtu mwingine kushika mic. Introduction hii haijapata kutokea. Siji na kufunga kamba za viatu na kuja kivingine, na kuja na kitu kipya, nchi ijue hii ndio Yanga Afrika. Ndugu zangu nawapenda sana. Mungu ibariki Young Africans. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asalamu alaykum.